Kukopa. Ukikopesha shilingi 10,000 utalipa 13,000, ukikopesha 20,000 utalipa hadi 26. Tena ikizidi kupita muda utalipa hadi 40 kama ikifikia hata miezi 4 mbele. Akasema sawa. Mama akaenda kukopa,
Mm.
akakopa, akaniambia tayari nishakopa. Akasema sawa mama, nikipata nitakutumia. Na kazi ule mwezi wa 8, mwezi wa 9. Mama sasa ikabado hajatumiwa pesa kule mkoani. Akanikumbusha, Yasini, miezi miwili ishapita hii, pesa wenyewe inazidi kuwa kubwa. Nikamwambia tena bosi wangu wa kike ile, akaniambia mimi sina pesa, wewe si unafiki wako uliosababisha mimi lengo lako niachwe na mume wangu mpaka ikapelekea kumwambia kwamba kuna nini kinachoendelea hapa. Sasa wewe mtumie unafiki wako, mtumie mama yako sasa. Mimi sina hela. Nikamwambia mimi sijaongea unafiki wowote. Kuna kweli wewe amekwambia nini mume wako? Kama mimi nimeshakwambia. Nikamsubiria bosi wangu wa kiume alivyorudi da, nikamwelezea jinsi ilivyotokea pale, akasema hilo achana nalo, nipe namba ya mama ya kumtumia hela. Akapata mama, akamtumia mama hela pamoja na ile hela ya riba, akaenda kutoa.
Ambayo alimtumia shilingi ngapi mama?
Kipindi kile ilifikia 30 kama na 7 hivi, makedeni ilikuwa limekaa sana muda.
Mm.
Alivyoenda kulipa akaniambia kuna pesa ulitumia kwenye kununua godoro.
Mm.
Sasa kwa maana hiyo ile pesa ile mimi ndo naanza kukulipa hapa kwenye hivi hivi ndo jinsi nilivyotumia ndo naanza kukulipa hapa, kama sawa. Na basi nibaki kiasi hiki, kama sawa. Maka aliniahidi kwamba ninunue godoro afu akishapata pesa atanilipa mimi yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe.
Kaambia sawa. Nikakaa pale, bosi wangu tena yule wa kiume akapata tena mzigo mwingine wa kupeleka nje.
Mm.
Kumbuka kuna siku moja ilikuwa sasa ndo kwenye nipo tayari nishatimiza miezi 10 kwenye kazi. Yaani miezi 10 kwenye kazi, miezi 8 ni ya kutunziwa mshahara, miezi 2 nilolipwa. Ilikuwa siku ya mkesha wa mwaka nini? Mkesha wa Krismasi.
Mm.
Mkesha wa Krismasi ilikuwa tarehe 24 kitu kama mwezi wa 10 ndio. Na toka nyumbani, natoka kazini narudi nyumbani, namkuta bosi wangu amekaa kwenye sebule kama hivi, amekaa hivi, amenyoosha miguu sebuleni hivi. Mtoto wake alikuwa ameshaenda kulala tayari.
Alikuwa mtoto mkubwa au mdogo?
Kipindi kile mtoto alikuwa ni mdogo, alikuwa bado alikuwa anasoma shule za awali.
Oh.
Bado alikuwa kufikia hata darasa la kwanza bado. Amekaa hivi anaangalia movie kwenye TV, amejifunga kanga. Baada ya kuniona pale, nikamsalimia, namuendea hivi nimpe receipt ile ya mauzo kule dukani. Akasimama, kusimama hivi, akaachia ile nguo ile, akawa mtupu kama alivyozaliwa.
Alivyozaliwa kanga, aliacha kanga
Akaachia ile kanga, mtupu kama alivyozaliwa. Akawa anapiga kelele pale, nabakwa kwa nguvu, nabakwa, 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 majirani nabakwa. Kwa nguvu anapiga kelele, nabakwa, nabakwa, nabakwa. Jamani, njoo mniokoe, jamani ataniua mimi huyu, ataniua. Mimi pale nimesimama pale, akasema kitu gani hiki? Yaani akili yangu yote pale labda kuna mapepo labda yamempata, maanake yaani akili yangu ndio kuna magonjwa labda yamempata labda ya mapepo, mapepo hivi.
au chizi.
Shida yake ni nini kabisa? Shemeji, kuna kitu gani kinaendelea? Mbona hivi? Kuna nini kinakusumbua? Bado nataka kupiga kelele tu. Sasa nchi ya nyumba yetu sisi ile pale kwa tumepanga sisi, kuna jirani yetu pale ni mchezaji mmoja hivi, kipindi kile alikuwa yuko Azam, nani Sure Boy, ndio yupo karibu na nyumba yake. Kuna watu sasa walikuwa wanacheza draft pale,
Mm.
wakakimbilia kwa walikuwa wakaka fulani hivi wawili, wakakimbilia mmoja huyu na mnamuona kila siku, lakini mwingine yule ndio kwa siku alikuwa anamuona pale.
Ilikuwa majira ya saa ngapi ilikuwa?
Mimi nilikuwa narudi saa 3. Saa 3 ni saa 4 kasoro mimi narudi kutoka kule dukani kuja nyumbani.
Usiku. Dukani ya.
Lakini pale kuna watu pale wanafikia wanakadi saa 6 wako tu nje pale.
Eh.
Wavokimbilia kamuuliza, vipi shemeji, kuna kitu gani kinaendelea?
Kama sio mtoto huyu, sio Yasini huyo, kafika hapa kuta mimi nimepumzika hapa, ananivamia na kuanza kunibaka. Kama mimi nilikuwa nakubaka mimi? Wewe ulikuwa unanibaka ndio, mimi nikusingizie mbwa wewe. Una kitu gani nikusingizie mpumbavu wewe? Kama mimi nilikuwa nakubaka kweli mimi? Wewe ndio. Yule ninomjua sasa yule nilikuwa namuona muda wote. Kaniambia wewe Yasini kaa chini kwanza. Kaa chini. Mimi makini nilikuwa nimesimama nikakaa chini. Kaa chini. Huko sababu bosi wangu alikuwa ameshajifunga nguo tayari, baada kuna watu wanakimbilia watu wale. Ashajifunga ile kanga yake. Kaa chini. Nikaa chini, yule mwingine nilikuwa ndo siku kwanza kumuona, akawa anakuja pale ananipiga makofi kichwani, piga makofi kichwani, ananipiga mateke mgongoni. Nikae chini. Japo nimekaa kwa ndio kunipiga tu. Kama mbona mimi sikuelewi? Muulizeni kuna uma gani nimempata wewe, mimi sijambaka mimi. Mimi ndo kwa nimefika sasa hivi nimembaka muda gani hapa mimi? Kaambia kaa kimya, utajikita kuongea hapa, kaa kimya. Kama nyinyi mnasaidiwa kutoka vijijini huko, mnakuja kufanya kazi mjini hapa, mwisho wa siku sasa mnaingia tamaa,
Mabosi zenu.
mnabaka bosi zenu. Yaani mna akili mbovu kweli nyinyi vijana mliozaliwa vijijini. Nikamwambia usiseme hivyo, unakosea. Kuzaliwa kijijini sio shida, mimi sijambaka huyo mtu. Uruhusiwi kuongea. Nikaa pale. Nikamsikia yule mwingine anamwambia bosi wangu wa kike. Ananiambia una namba ya nani ya mtu wa bajaji? Akaambia kuna yule kijana anopaki pale Chamazi panja panda kwa Mapunda, namba yake ninayo, mpigie. Kampigia, nimeita simu haijapokelewa. Akampigia mtu mwingine, wakaja paka pale. Kuja pale mimi nikachukuliwa kamba nikafungwa mikono nyuma hivi.
Mm.
Fungwa nikapelekwa kituo cha polisi kipekee Chamazi pale, ile ni kwa polisi posti.
Mm.
Fika pale wakatukataa. Wakasema huyu hatuwezi kumpokea hapa, hiki ni kituo kidogo tu. Sasa cha msingi hapa, kutokana nyinyi bado mko na bajaji, mchukueni mpelekeni kituo kikubwa huyu Maturubai Mbagala.
Mm.
Wakanipeleka paka Maturubai. Kufika Maturubai nikafunguliwa kesi pale kwamba nimembaka bosi wangu.
Mm.
Mimi nikakataa.
Mm.
Kataa, nikapelekwa selo. Kupelekwa selo
Mm.
nimekaa pale ndani ya siku 15 sijachukuliwa maelezo yoyote yale.
Mm. Siku 15 kwa kituoni.
Siku 15 po polisi sijachukua maelezo aina yoyote yale.
Mm.
Wanakuja watu pale na kesi zao ndogo ndogo, wananiacha, nije hivi wananiacha. Sasa kuna jamaa mmoja hivi ye alikuwa na kesi yake pale pale ndani. Akaanza, kijana, nakuona upo muda mwingi hapa, mimi nimefika nina wiki, lakini wewe uliniambia siku 15 umepita, kwa hiyo umefanya kitu gani? Nikamuuliza jinsi ilivyokuwa, akasema sawa, sasa hapa ukiendelea kukaa kimya tu hivi, utaendelea kukaa hadi miezi 5 humu ndani. Cha msingi hapa atakuja mkuu wa kituo kesho kuja kukagua kituo hiki. Akisema mkuu wa kituo, nyosha mkono, mwambie nina shida, mwambie umekaa siku nyingi hujachukuliwa maelezo, umjui mpelelezi wako nani, uulize kwanza, unaweza ukasaidiwa hapa, bora uende mahakamani kwa haraka kuliko kukaa hapa hapa tu miezi mingi, mwisho wa siku utakupeleka mahakamani, lakini ushapoteza muda hapo, utakosa haki zako za msingi. Kaambia sawa. Siku ya pili yake alipokuja mkuu wa kituo, mimi nikanyosha mkono juu. Nyosha mkono juu. Una shida gani wewe mwizi? Nikaambia mimi sio mwizi, lakini nina shida kiongozi. Una shida gani? Nikamuuliza, nikamwambia mimi natumiwa kesi ya ubakaji, hapa nimembaka bosi wangu. Lakini sasa katika hii kutumiwa kesi ya ubakaji mpaka sasa hivi hapa ninachozungumzia leo ni siku 16 nipo hapa kituoni. Simjui mpelelezi wangu nani na sijachukuliwa maelezo na mtu wowote yule, bado niko hapa kituoni tu. Akasema sawa, jina lako nani? Kataja jina pale, akamwita yule askari yuko pale mapokezi pale. Akamwambia hebu njoo na kitabu. Akasachi jina pale, ikaonekana nimekuja tarehe 24. Kumbe huyu mtu kajitoka mkesha Krismasi. Kwa nini sasa hajichukua maelezo hadi leo? Kwa kituo akamwamrisha dada mmoja pale, ni askari mpelelezi, mchukue kamwandike maelezo leo, kesho aende mahakamani. Msachache watu wamekaa hapo, mwisho wa siku watakuja viongozi wa kwa wilaya hapa, itaonekana sisi tunawaweka watu kituoni bila sababu za msingi. Sasa nikaenda nikaandika maelezo pale. Kwa maelezo wakahitaji namba yule bosi wangu wa kike aliyosema nimembaka, akapigiwa simu akaja paka pale. Wakawa wanaongea ongea pale, akaniuliza kweli kakubaka kweli? Kubaka. Mbona mimi nimemuuliza hapa huyu kijana anasema hajakubaka, kanisimulia vitu vingi hapa. Mimi kanibaka. Naomba kwanza aondoke huyu ili tuongee vizuri. Yaani anaomba mimi nipelekwe selo ili wao waongee vizuri. Anasema naomba aondoke huyu ili tuongee vizuri mimi na wewe afande. Sema sawa. Akanipeleka selo, nikaacha wao wanaongea. Kichwa walichoongea pale mimi sijaelewa nini wamekiongea. Fika Jumatatu mimi nikahitajika nipelekwe mahakamani, mahakama ya wilaya pale Temeke. Fika mahakama ya wilaya nikasomewa kesi kwa mara ya kwanza mahakamani. Yasin Mohamed Ayubu natumiwa kesi ya ubakaji siku ya tarehe 24 mwezi wa 10 majira ya saa 3 usiku. Ulimkuta fulani bin fulani, inasemekana ni bosi wako amelala katika sebleni, amelala, ukamvamia na kuanza kumbaka. Kweli si kweli? Nikamwambia hapana, mimi sijambaka. Nikakataa kumbe nimebaka.
Haya basi tuishie hapo, ukakataa kumbaka. Kwa leo tutaishia hapa na kipindi chetu cha maisha ughaibuni, lakini haya ni maisha ndani ya Tanzania. Kwa leo tutaishia hapa, lakini pia tunapenda kuwasisitiza wadau kwamba muendelee kusikia story ya ndugu yetu nani niambia, Yasin Muhammad, kwa sababu bado hapo kuna madhila atakutana nao mbele baada ya kuchukuliwa tena, atakwenda jela, atafanyaje?
Yasini Muhammad Ayubu.
Yote story ambazo bado ziko nyingi, uweze kuzisikiliza story za Yasini. Lakini kwa leo tunaishia hapa kwa sababu kama tunavyojua tunarekodi kwa simu, na kwa simu huwa tunarekodi ndani ya dakika 45 au lisali moja. Zaidi ya hapo unakuwa huwezi tena kurekodi. Kwa hiyo na muda umefika, kwa hiyo tunaishia hapa kwa leo, na pia msisahau kusubscribe pia na msisahau kuchoose na kucomment. Hilo jambo la muhimu sana wadau zetu, na pia tunapenda kuwasisitiza mchango upo wa kuchangia kwenye kuweza kununua kamera. Namba za simu kama mnavyoziona ziko pale, chochote ulichokuwa nacho basi tuweze kuchangia. Kuna dada yetu mmoja anaitwa Mo, pia ametuchangia juzi 60,000, kitu kama hicho nadhani 60,000 ametuchangia pia. Kwa hiyo na nyie pia mnaweza mkaweza kujoin, mkaweza kutuchangia tuweze kununua vifaa. Kwa hiyo kipindi ni cha kwenu, na pia tunataka kipindi kiwe kikubwa zaidi, kwa sababu kuna watu wengi sana kama hawa ambao wanapita masuala kama hayo. Tunahitaji kuweza kununua vifaa ili tupate kuwafikia watu wengi zaidi pia. Kwa hiyo tusiishie tu kwenye stories za Raska Joy, bado kuna stories za watu mbalimbali. Kama leo tuna siku ya tatu hatujaweza kurusha vipindi kwa sababu ya Raska Joy yuko busy kidogo na mambo yake kidogo. Kwa hiyo inanijia ugumu kidogo kufanya rekodi kwa sababu yeye yuko busy, mara yuko hospitali, mara yuko huko anahangaika na maisha yake. Kwa hiyo tukiweza kupata kamera basi pia tutaweza kurekodi kwa muda mrefu zaidi, hata kama atakuwa hajaonekana siku tatu, lakini tunakuwa tuna kipindi ambacho tunaweza kukirusha kwenye YouTube kwa sababu tuna vifaa ambavyo tunaweza kurekodia kuliko kuwa na simu. Kwa hiyo story ya jamaa leo tunaishia hapa. Labda sijui labda kama una chochote labda cha kutuambia kabla ya nini kumaliza kipindi.
Ninachoomba mimi ndugu watazamaji wa chaneli ya Babu Seif, Stori za Ughaibuni, mimi naomba muendelee kusapoti chaneli yetu ili iweze kufika mbali, na kama alivyosema kwa ajili ya mchango kuchangia kupata kamera. Yaani endapo tunakuja vijana kama sisi kuja kutoa changamoto za maisha yetu tuliopitia kwa ajili jamii nayo iweze kujifunza na wao wasije wakapitia kama tulichopitia sisi katika maisha kwenye kutafuta ajira. Naombeni sana muendelee kusapoti na msisahau kufuatilia story, ndo kwanza imeanza. Naamini kabisa tungekuwa na kamera, hii story inachukua hadi masaa 7 au 8 kwenye kuihadisia tu. Manake bado sana ni kuna story ndefu sana ipo wakati niko jela, changamoto nilizokutana kule jela kule zote inabidi tuziseme. Hata watu wa kule jela kule kama wanazifanya kuonevu basi wapunguze kuzifanya kuonevu, wafanye kisheria. Asanteni sana.
Basi ndio hivyo kwamba story bado jamaa nao story nyingi, na ndio mwanzo tumeanza na kipindi chetu. Kwa hiyo muendelee kukisikiliza na muendelee kusubscribe pia channel yetu, bado story zipo. Kwa hiyo tufuatilie kipindi hiki cha Maisha Ughaibuni tukiwa na ndugu yetu, lakini sasa sio maisha ughaibuni, maisha ndani ya Tanzania pia. Hata nyinyi ambao mko ughaibuni, mlitoka Tanzania kwenda kutafuta kazi, lakini mwisho wa siku kazi mlizozikuta sizo ambazo mlizoenda kuzifanya. Kwa hiyo tuendelee kusikia stori zetu za maisha ughaibuni.